Bwana Yesu apewe sifa. Somo letu linaendelea na tunajifunza juu ya Roho Mtakatifu. Swala ambalo Wakristo wengi wanatafuta tafuta sana kumwelewa Roho Mtakatifu ama kumjua Roho Mtakatifu. Na wengine hupendwa sana kujazwa na Roho Mtakatifu. Wengine sana wanapenda sana kujazwa na Roho Mtakatifu. Na Wakristo wengine wengi, hawa ndio wako wengi sana, wanapenda sana wakiona wananena kwa lugha. Kwa hivyo nyakati hizi zetu, ukiwa uneni kwa lugha unaonekana kana kwamba wewe hauna Roho Mtakatifu, kulingana na imani za walio wengi. Usiponena kwa lugha unaonekana kwamba labda huyu bwana hana Roho Mtakatifu. Sio vile. Haleluya. Ukifuatilia mafundisho yangu, mambo haya utayaelewa kwa undani zaidi, kwa sababu mimi nimekuja kukufunulia siri ambazo ulikuwa huzijui. Mimi nimekuja kukueleza mambo ambayo yatakupa afya ya kiroho. Sikuji kukutabiria magari, sikuji kukutabiria kununua nyumba, sikuji kukutabiria yale ambayo unawaza ndani ya moyo wako. Hapana. Usiniwazie huko. Usiniwazie huko. Uniwazie kwamba ile siri ambayo ulikuwa huijui katika neno la Mungu ndiyo hii ninakuletea ili uweze kuijua. Kama ulikuwa umedhoofika katika maisha yako ya kiroho, sasa mimi nakuletea ujumbe ambao utakupa afya ya kiroho, kwa sababu Wakristo wengi wana ugonjwa wa utapiamlo. Wakristo wengi wana ugonjwa wa utapiamlo. Haleluya. Sasa labda ni wakati mzuri ili kwamba upate afya ya kiroho, kuwa unafuatilia. Tutakuwa tunarusha mafundisho mara kwa mara, mara kwa mara, ili upate afya ya kiroho. Ukipata afya hii ya kiroho, itakupa nguvu ya kusimama na kusonga mbele katika safari yako ya wokovu. Siku zote ninaomba dua yangu na sala yangu kwa wewe ambaye unayenisikiliza kwamba kupitia mafundisho haya Mungu akupe nguvu ya kuyaishi, kuishi neno, na Mungu akupe mwisho mzuri, kwa sababu walio wengi wameanza vizuri lakini wamemaliza vibaya. Ila mimi nakuombea Mungu akupe mwisho mzuri ambao hautajutia, ili kwamba atakapokuja kunyakua kanisa usibakie. Twende kwa Baba. Haleluya. Haleluya. Amen. Sasa nimesema kwamba Wakristo wengi wana ugonjwa wa utapiamlo ni kwa sababu mafundisho yamekuwa mengi kwenye mitandao, na kupitia mafundisho hayo ambayo ni mengi sana yamewafanya Wakristo wengi, kondoo wengi, waumini wengi wanachanganikiwa. Wanachanganikiwa sana. Hawajui wafuate lipi, waache lipi, kwa sababu ndiyo dunia tunayoishi kwa sasa. Ila tunajifunza habari za Roho Mtakatifu. Endelea na mimi, utajifunza mengi. Utajifunza mengi. Roho Mtakatifu ambaye tunajifunza, Roho Mtakatifu, tunataka tumjue Roho Mtakatifu kwa undani sana. Roho Mtakatifu ni maji ya uzima yenye kukata kiu ya dhambi katika maisha ya kiroho.
Sikiliza hiyo siri kubwa nayokupatia pale. Ndio maana Mkristo unatakiwa kuomba Mungu, kufanya ushirika na Mungu ili ujazwe Roho Mtakatifu. Unatakiwa kumtafuta Mungu, kufanya vipindi vya maombi binafsi ili ujazwe Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ni maji ya uzima ambayo hiyo Roho Mtakatifu atakusaidia kukata kiu ya wewe kufanya dhambi katika maisha yako ya kiroho. Hii iko namna gani? Hii inamaanisha kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu ndiyo umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu. Kazi ambayo Roho Mtakatifu atakusaidia wewe ni wewe hautakuwa na hamu, hautakuwa na kiu ya tena ufanye dhambi. Hapana. Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kwa mfano, umeokoka na kabla hujaokoka ulikuwa mlevi, ulikuwa unakunywa pombe, ulikuwa mlevi, haiwezi kupita siku haujakunywa pombe. Pombe imeharibu uchumi wako. Pombe inafanya watoto wako hawana afya nzuri. Nataka nikwambie neno moja hapa. Sikiliza kwa makini. Ah, my God. Nisaidie Mungu. Nataka niongee neno moja ngumu, lakini sijui kama utanielewa. Na hili naliongea kwa watu ambao wanaishi diaspora. Watu wengi ambao wanaishi diaspora, Marekani, pale Canada, Australia, sijui Uingereza, Ujerumani. Sikiliza. Wanaume wengi wameingia katika janga hilo la kukunywa pombe, kwa walevi wa pombe. Wanaume wengi, sikiliza, hii nakufunulia ni siri, labda ulikuwa hujui. Unakuta mwanaume anashinda na kunywa pombe, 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 pombe. Angalau anakosa kuemelea watoto chakula kinachofaa ndani ya nyumba yake. Kazi ni kukunywa pombe tu. Sasa cha ajabu ni hiki. Kwa sababu unaishi Ulaya na mikate ya Ulaya iko chipa. Sababu Marekani, Uingereza, Australia, Kanada, hii mikate ambayo mmezoesha watoto, mzazi haupikii watoto chakula, watoto hawali tena vegetable, mboga za majani hawali, hawakuli. Watoto wa Ulaya hawakuli mboga za majani. Watoto wa Ulaya hawakuli chakula ambacho kinapikwa na wazazi. Ndio maana unaona hii tabia inaenea. Siku wanapika chakula, unaona bana posti kumitandao, meza yote inajaa na chakula. Maana ujue ile ndio siku alipika. Mwezi mzima ile ndio siku alipika chakula ile. Lakini kwa maisha ya kawaida watoto wanashindiaka mikate tu. Tena hiyo mikate wanashindia ni ile mikate ile ya chipa ambayo haina hata vitamini. Alafu anajazia watoto ma Coca-Cola, ma Sprite, masoda, anajazia watoto humu. Sasa matokeo yake sasa, kuliko watoto kuwa na afya nzuri, watoto wanakuwa wanavimba. Wakati unaona mtoto anavimba mashavu, nafikiri kwamba ananenepa, akienda kwa hospitali dokta anamwambia huyu mtoto hali chakula. Hali chakula, mbona mashavu haya yanatoka sijui nini? Asema anakulaga vegetable, aseme akulagi vegetable, aseme anza kununulia vegetable. Unaona? Na sijui nimefika huku kwa nini? Nimefika huku kwa sababu Roho Mtakatifu anakata kiu ya kile ambacho unaona kwamba ukiwezi kukiacha. Roho Mtakatifu anakata kiu. Ni neno ngumu, lakini ulishike vile vile. Watoto wengi wa Ulaya wako na utapiamlo. Unaweza muona anavimba, ananenepa vizuri, lakini ana utapiamlo. Hana afya huyo mtoto.
Ni lini watoto wako wamekula mboga za majani? Hakuna. Ni lini watoto wako wamekula samaki? Hakuna. Wengine maisha ya Bulaya anafikiri tu ni kukula nyama kila siku, kula nyama kila siku. Unakuta mufriji akitaka kupika kenye anapika munyumba ni bugali na nyama tu, ni bugali na nyama tu, ni apikaki chakula ingine, anajuaka tu kupika nyama tu. Kama hakupika bugali na nyama hiyo siku, batoto watashindia mikate na Coca-Cola na Sprite, alafu watoto wanashinda wanajaza energy, kwa sababu hizo vitu vimejaa energy. Kuliko mtoto apate afya, anakuwa mtoto anavimba vimba tu. Ole sana. Lakini nimefika huku kwa sababu ya wewe baba ambaye ni mlevi wa pombe, unashindwa kununulia watoto chakula kizuri kwa sababu ya tabia yako mbaya ya kukunywa kunywa pombe. Acha pombe, itakuua. Acha kukunywa sigareti, itakuua. Sigareti itakuua. Kwanza kwa mtu wa akili timamu anapashwa kujua kwamba hii sigareti inayokunywa hii ni moshi ambayo inaenda kuchafua mpaka na maini. Ile moshi, moshi ndiyo moto. Wakati ile moshi na kuingia ndani, inaenda kukulunguza maini, inaenda kukulunguza miiko. Kwa hiyo unajiona uko mzima, lakini unafupisha maisha yako we mwenyewe. Unafupisha maisha yako we mwenyewe. Lakini wakati unafika mahali unashindwa kuacha hizo vitu, dawa ya kukusaidia ndio hii. Ndio maana nakwambia nakuletea siri. Dawa ya kukusaidia ndio hii. Sikiliza kwa makini. Dawa ya kukusaidia ni wewe kuokoka na ujazwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni wewe kuokoka, alafu baada ya kuokoka ujazwe Roho Mtakatifu. Okoka, batizwa kwa maji mengi, jazwa Roho Mtakatifu, nawe utakuwa salama. Roho Mtakatifu atakusaidia kukata kiu ya ulevi, atakusaidia kukata kiu ya kukunywa sigareti, atakusaidia kukata kiu ya uzinzi, atakusaidia kukata kiu ya uasherati. Roho Mtakatifu atakusaidia kukata kiu ya umbea. Wamama wengi ni wambea, kama hajafanya umbea hajisikii vizuri. Anafanya umbea, umbea, manake anafanya umbea mpaka alishakuwa sugu katika umbea. Hapana, nasema hapana. Okoka, ujazwe Roho Mtakatifu na atakata kiu ya umbea. Haleluya. Unaweza kunichukia bure tu kwa sababu nakuletea ya maneno ya uzima. Hii ndiyo injili safi. Hii ndiyo injili itakayokupa afya. Haleluya. Ninaamini kwamba ukiamini injili hii ninayokuletea utaiokoa nafsi yako. Ninaamini kwamba ukiamini neno hili ninalokuletea utaokoa nafsi yako. Utaokoa nafsi yako. Bwana akubariki sana. Haleluya. Mungu anakupenda na Mungu hapendi upotee. Njoo vile. Hii ni injili safi. Hii ni siri inafunuliwa kwako. Hii ni afya ya kiroho inaletwa kwako. Acha pombe. Acha sigareti. Acha kulewa mvinyo. Acha uasherati. Acha, acha, acha kabisa. Ni hatari kwako. Itakuangamiza maisha ya mwili, lakini pia itakuangamiza maisha ya roho yako. Nafsi yako itapotea milele. Nafsi yako itapotea milele. Ni ushauri tu, na hii ndio injili yenyewe sasa ambayo inahubiriwa. Kama hautasikia hapa basi hautapata nguvu, hautalaumu kwamba sikusikia. Ndio hivi nakwambia. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu, Bwana akuinue.
Nakushukuru sana wewe ambaye unasikiliza. Amani ya Kristo iwe na wewe. Wasambazie wengine ujumbe huu, ni wa maana sana. Usibakie nao peke yako, uwasambazie wengine ujumbe huu, ni wa maana sana. Kama una rafiki yako anakunywaka pombe, ni mlevi, msambazie ujumbe huu. Kama uko na rafiki yako, ndugu yako, baba yako, shangazi yako, mjomba wako anakunywaka sigareti, msambazie haraka sana. Kama uko na mama yako, binti yako, shangazi yako, mjomba yako ni mzinzi, ni mbea, msambazie, umwambie kwamba aokoke na ajazwe Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu kazi atakayofanya ndani yake ni kukata kiu ya ile maisha ya dhambi. Na Bwana akubariki sana. Amen. Amen.